Katika ukuu wa Mwafrika, hii ndiyo miji mitakatifu ambayo tunapaswa kwenda kuitembelea. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isa Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kwa kuandika Rich Voice Official. Abydos City. Huu mji mpaka leo upo. Abydos, chimbuko la mambo yote. Abydos ndiko maarifa mengi sana ilikotokea, na Abydos ndio jiji la kale lilipendwa na wafalme, na mpaka hii leo farao wengi wamezikwa Abydos. Kwa kuwa Waafrika wamefungwa akili na dini za watu hawaifahamu historia yao. Na kwa taarifa tu ni kwamba miji yote ya kale ilijengwa pembezoni mwa mto Nile, na maji ya mto Nile ni dawa na ina nguvu ya asili. Ukitaka kuondoa mikosi na ujinga kichwani, basi na kushauri uende ukaoge maji ya mto Nile. Kwa kufanya hivyo utakuwa umepokea nguvu ya asili. Taarifa nyingi juu ya uwepo wa miji hii ziliandikwa na mhubiri mmoja katika falme za Kemet anayefahamika kama Manetho. Huyu mwamba alikuwa pia mwanahistoria na mtu aliyeishi katika ukuu wa Mwafrika haswa. Abydos, mji mtakatifu wa mababu zetu, ndio mji ambao mafarao wenye nguvu na wapambanaji ambao waliifanyia makubwa Kemet pia walizikwa ndani ya Abydos. Hata mtaalam Seti wa kwanza alizikwa ndani ya Abydos. Hata mwasisi wa Kemet mtukufu Narmer alizikwa ndani ya Abydos. Na mambo mengi makubwa na ya kushangaza yameandikwa ndani ya Abydos. Mji wa Abydos ulijengwa miaka ya 3500 iliyopita. Mji huo ndiko yaliko matempo ya kina Seti wa kwanza, na huko ndiko kuna mambo mengi yanaelezea ukuu wa Mwafrika. Ndani ya Abydos ndiyo kuna sehemu panaitwa House of Million Years, na huo ulikuwa ni mji wa wafalme, mji uliokuwa umejaa utukufu wa Mungu. Lakini Abydos ulijengwa na Farao aliyefahamika kama Ahmose, na akaujenga vyema, na kila farao aliyekuwa anakuja alijenga sehemu yake. Hakika Abydos ni mji mtakatifu wa Muumba, maana chochote walichokuwa wanakifanya farao alikifanya kwa kutumia nguvu ya uumbaji. Namba 2, Thinis City. Mmoja ya mji wa kale zaidi duniani. Kipindi Narmer anajenga huu mji, hakukuwa na mji hata mmoja mahala popote duniani. Thinis unakadiriwa kujengwa kuanzia mwaka 3150 BC mpaka mwaka 3100 BC. Hapo ndipo chimbuko la mambo yote. Ilikuwa ni ngome kuu ya utamaduni na mambo ya kimungu. Ilikuwa ni ngome ya ustaarabu nyakati hizo. Hakuna mji wa Yerusalemu na Waisraeli nyakati hizo hawakuwepo pia. Thinis ni mji mtakatifu wa watu weusi. Mababu zetu hawakuwa wajinga. Walijenga miji mikubwa kama kuacha alama kwamba walikuwepo na wataendelea kuwepo, na wao ndio waanzilishi. Lakini leo Waafrika mnakimbilia Jerusalem na mnachota mpaka udongo na maji ya mto Jordan, mnabeba kwenye ndege, mnakuja nayo Afrika, mkiamini ni udongo wa baraka na maji ya baraka. Waafrika tuna matatizo makubwa, tuna njaa tumboni, tuna njaa mpaka kichwani. Waafrika lazima tuthamini vya kwetu na kuvitumia hivyo. Namba 3, Luxor City. Ukuu wa Mwafrika na uendelee kuishi ndani yetu. Hakika tupo kwa sababu walikuwepo mababu zetu hapo mwanzo na wakafanya mambo makubwa sana katika hii dunia, na wakatuachia alama ya utambulisho ya kwamba walikuwepo na wao ndio waasisi wa hii dunia. Mji mwingine mtakatifu basi ni huu mji wa mafarao, mji wa Mungu. Kwa sasa ni mji wa Luxor. Umezungukwa na moja matempo makubwa sana ya kale ambayo hayapatikani mahala popote pale duniani. Tempo la kwanza hufahamika kama Graceful Luxor Temple na Karnak, pamoja na vitu vingine vingi vya kufurahisha. Ipendeni Afrika yetu kwanza, Sio wachungaji mnahangaika kwenda Israeli kuchota maji ya mto Jordan, mkiamini kwamba ndiyo maji matakatifu, mkiacha maji ya mto Nile. Wachungaji wanakimbizana kwenda kugusa ukuta wa mji wa Jerusalem na kuacha kwenda Luxor hapo Kemet, wakaguse mambo mengi yenye nguvu ndani yake. Mji huu wa kale una ukubwa wa kilomita za mraba 416. Ni mji wa kale zaidi duniani, lakini pia hapo mwanzo mji huo ulifahamika kama Thebes, na hapo ndio kuna makumbusho makubwa kuliko yote ulimwenguni yenye kuelezea mambo ya kale zaidi. Wakazi wa kwanza waliishi hapo Luxor miaka zaidi ya 250,000 iliyopita. Na kipindi cha mapiramidi yanajengwa mwaka 2650 mpaka 2150 BCE, tayari mji wa Luxor ndio ulikuwa ngome ya biashara na mji wa kale sana, na mpaka hii leo, na hapo mwanzo ulifahamika kama Thebes. Huu mji pamoja na matempo yake ulitengenezwa na Farao aliyefahamika kama Amenhotep wa tatu kuanzia mwaka 1400 BC, na wengine wanadai mji huo ulijengwa mwaka 1390 BC. Mji umezungukwa na ukuta wa kale, maana Thebes ulifahamika kama mji wa kimungu. Hapo ndipo mambo mengi sana yamefanyika na chimbuko la utamaduni na biashara, utawala na mambo ya uvumbuzi basi yalianzia hapo katika mji wa Luxor, na kipindi unajengwa Wagiriki hawakuwa hata na mji wa nyumba kumi. Hiyo ni miji ya kale zaidi duniani. Kuna mingine imepoteaga kwa sasa haipo, kuna mabaki tu, maana ilijengwa miaka zaidi ya 5000 BC mpaka miaka 4800 BC iliyopita huko. Miji ambayo imepotea mpaka sasa ni mji wa Thinis, ama wakati mwingine ulifahamika kama This, lakini mji huo ilijengwa na mfalme ama farao wa kwanza kabisa aliyeunganisha Kemet aliyefahamika kama Narmer, na miji hiyo ndiyo ilikuwa chimbuko la mambo mengi duniani. Na Wagiriki na utamaduni wa kujenga majini ama kwenye maji waliutoa Kemet, yenye maana kwamba land of black people. Kuja kwa mji wa Thinis kulipelekea kujengwa kwa miji mingine hapo hapo Kemet. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Endelea kuwa nasi. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.